Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bana Daudi, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa, mambo andaje?
Nakumbuka kabla ya mchezo tulipiga story pale nje na ukautabiri mchezo wa leo. Imekuwaje ndugu yangu?
Mchezo, unajua Yanga siku zote inashinda kipindi cha pili. Nadhani wote mnajua kipindi cha pili ndo tunashinda, na mashindano haya kuna dakika 90 za kwanza na kuna dakika 90 za pili. Tumeshamaliza dakika 90 za kwanza ambayo ni kipindi cha kwanza. Hapa tumetoa sare kipindi cha kwanza, 90 za kwanza. Tunakwenda kucheza 90 za pili ambazo kumalizia mchezo kule Sudani, tunakwenda kushinda kipindi cha pili kule Sudani. Ndio. Ukitaka kujua kama Yanga yani ukitaka kujua raha ya ushindi wa kipindi cha pili au karaha ya ushindi wa kipindi cha pili, kaulizeni Simba kilichowakuta uwanja wa Mwanza pale au uwanja wa hapa kwenye mechi ya uzinduzi wa ligi. Hata wenyewe wanaweza kutuambia hapa kwenye comment hapa, watatuambia utamu au uchungu wa Yanga kushinda kipindi cha pili.
Daudi, umeizungumzia Simba ambayo mliifunga katika ngao ya jamii. Sisi sasa hivi tuko katika klabu bingwa. Unadhani Yanga ina nafasi gani katika uwanja wa ugenini? Nadhani uwanja wa Al Hilali kule Omdurman Stadium ni uwanja ambao huwa mara chache sana kutoka. St George alikufa pale pale kama unakumbuka.
Hata Simba alikufa juzi juzi pale pale.
Ilikuwa ni friendly match.
Ndio hiyo alikufa, kifo ni kifo tu.
Ndio.
Kifo ni kifo, hata Simba alikufa pale pale.
Yanga mnakiri kwamba
Yanga tunakwenda kushinda pale pale alikofia mtani wetu.
Ndio.
Ambaye ni Simba.
Mnaenda kufia.
Tunaenda kushinda pale pale alipofia Simba. Ndio.
Nini ambacho kinakupa jeuri ukiangalia squad yako nzima ya klabu ya Yanga pale ugenini?
Kinachonipa jeuri kwa sababu ni performance ya Yanga, ya wachezaji wenye wana quality mzuri, wenye viwango vizuri, na historia yetu inatubeba kwamba katika kipindi hiki cha karibuni ushindi wetu upo kipindi cha pili. Kwa kuwa kipindi cha kwanza tumemaliza hapa dakika 90 za kwanza ndio kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunakwenda Sudani kumalizia shughuli. Yeah, kushinda kipindi cha pili yani bao moja bora sana na ushindi moja mzuri sana.
Leo Waarabu walikuwa wengi sana hapa uwanjani, wametoka wakishangilia sana, wakisoma Qur'ani vizuri tu kwa matokeo ambayo yamejitokeza katika uwanja wa Mkapa. Unawaambia nini Waarabu kuelekea katika mechi yao ya kesho?
Unajua ukitoa sare na Yanga lazima ushangilie. Angalia hata timu zote ambazo zikitoa sare na Yanga hapa nchini kwetu wanakuwa wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanasherekea. Timu nyingi zimefurahia sana Yanga na anapocheza na Yanga afu akitoa sare, kwa sababu Yanga ni timu kubwa duniani kwa sasa hivi, kwa sababu sana sana katika ukanda huu wa Afrika hakuna timu ambayo ni kubwa zaidi ya Yanga katika kipindi hiki cha karibuni. Level ya Yanga sasa hivi ni level ya kucheza mechi kubwa kubwa kama kucheza na Manchester United, Manchester City, Arsenal, Chelsea, ndio level ya kucheza na Yanga. Ndio maana ukiona watu kama Al Hilal wamepata sare kwa Yanga wanashangilia. Kuna Waarabu wengi leo, Waarabu weusi, Waarabu wengine wa Msimbazi pale nilikuwa nawaona. Kuna wale wengine walikuwa yani wanafurahia kwa ajili wametoa sare na timu kubwa. Unajua hata wewe ukitoa sare na mtu mkubwa utafurahi sana. Hata sisi Yanga labda mfano sasa hivi tukitoa sare na timu kama Manchester United, kwa sababu wametuzidi kidogo, ijapo ndo level yetu, wametuzidi kidogo Manchester United au Manchester City, tutafurahi tukitoa nao sare.
Manchester City ya Haaland
hiyo hiyo Haaland kule wana Haaland, sisi tuna Mayele hapa kwetu, na wale ipo siku wakicheza timu moja wale itakuwa balaa sana blaza.
Yani namba 9 acheze Haaland, namba 10 Mayele.
Namba 9 Haaland, namba 10 Fiston Kalala Mayele ndani ya Yanga Afrika. Katikati pale una mtu kama Bigirimana kwa sababu kacheza Newcastle. Bigirimana, kuna wengine wanaweza kutaka, kuna ndugu zetu wengine ambao mbumbumbu wanaweza sielewe na wakumbusha. Yanga tuna mchezaji kacheza ligi ya Uingereza, ligi ambayo Samatta ilimshinda Mbwana Samatta. Huyu tunaye mtu anaitwa Bigirimana kacheza ligi ya Uingereza kupitia klabu ya Newcastle United. Na kutokana na hivyo unamweka Haaland namba 9, namba 10 Mayele. Bigirimana anasimama namba 6. Alafu namba 8 pale anasimama Feitoto. Feitoto anasimama namba 8 pale. Alafu namba 2 Kibwana, namba 2 anasimama Juma Shabani, namba 3 Kibwana Shomari. Kwa hiyo kwamba ni uwezo mkubwa ambapo na uwezo, yani hicho ndio kikosi ambacho tunajivunia. Golikipa wenyewe mmemuona anadaka mpaka mishale. Leo alikuwa anadaka lina miguu kaweka katoa. Watu walikuwa wanashangilia, unajua watu, unajua ndugu zetu wakawa wanashangilia, wanaamini lile goli kabisa, anakuja ile goli, afu Diarra anakuja akawa anaosha goli kipa wa Afcon, akawa anachukua mipira na miguu kaka.
Watu
Daudi, unaonekana wewe ukiishi na mgonjwa, mgonjwa hawezi kupoteza maisha kabisa. Unaweza sana kumpa mtu moyo.
sio moyo huo, ni ukweli wenyewe ulikuwa naona. Kuna zile zingine watu walikuwa naamini wanasimama, nikawa naona na kanzu zao. Kuna mashehe wengine, kuna mashehe nilikuwa naona pale, mashehe wa nguruwe na nilikuwa naona kabisa pale wanasimama kabisa, wanajiandaa kushangilia, wanaamini lile goli, afu wanakuta Diarra anachukua mpira na mguu, afu anasimama na ganda mgandisho kabisa hivi. Wewe yule golikipa hatari yule.
Daudi, watani zako wanakuambia kwamba kimataifa Yanga hakuwezi, waachie wao.
Wamechukua nini? Wameleta kombe gani hapa? Kwa sababu sisi Yanga tunakwenda kuleta kombe kwa mara ya kwanza hapa. Ile wanazungumza ule, unajua mdomo ni mali yao. Naona mdomo ni mali yao, acheni wazungumze. Sisi ndo mabingwa nchi mara nyingi zaidi na ndo wazoefu kucheza haya mashindano mara nyingi zaidi. Tumecheza mara 28 ya klabu bingwa Afrika. Naona tofauti na wenzetu, sisi tumechukua, unajua ukichukua ubingwa ndo unacheza mashindano ya klabu bingwa. Kwa sababu Yanga tumecheza mara 28, sisi ndo wazoefu kuliko wao.
Tumalize na hili hapa Daudi. Neutral ground, Manchester United dhidi ya Yanga, Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Full time inaishaje?
Mimi boko sipigishwi.
Eh?
Boko sipigishwi hilo. Hilo nimeliona hilo. Hilo nimeliona hilo. Hiyo imegonga besela kafu imerudi leo. Nimeiona hiyo.
Asante Daudi, fresh.
Asante, lakini niwaambie tu kwamba ndugu zetu ambao mko Sudani, naamini dakika 90 za kwanza zimeisha hapa. Tunakuja Sudani nikiwa mimi mwenyewe Daudi, tunakuja Sudani, naomba mjiandae, tunakuja hapo kuhakikisha muunge mkono timu yetu ya Yanga. Hata wale mashabiki ambao sio mashabiki wa mpira ila ni Watanzania wanaoishi Sudani, nataka tu niwaambie kwamba Yanga tunakuja hapo ili jiandaeni kutupokea, muhakikishe tumepata ushindi siku ambayo tunakuja kucheza nao Al Hilal.
Asante sana.
Asante, niwatakie siku njema.